State House waliitumia wakasema sijui ni kuuplift maisha ya vijana, wakatoka hapo wakasema ni empowerment. Saa hizi imekuwa ni nyumba ya kuchinjia jogoo. Mimi nataka kusema hivi, William Samoei Ruto, State House ni yako saa hizi, jivinjari. But advice to His Excellency Bwana Gideon Moi. Bwana Gideon Moi, you have become a shame to the whole nation, to member of KANU Party. Members of KANU Party wale walikuwa Baringo. That day walikuwa wanasubiri ufront karatasi, alafu unawaambia abruptly tulielewana na rais jana usiku. What kind of a shame? And that is the kind of leadership ambayo hatutaki. Na mimi nataka kuambia Bwana Gideon, wewe kaa chini tu hivi kama mwanaume. Na SG, let me talk to SG Bwana Wainaina Ngewa. SG wa KANU. SG wa KANU ni rafiki yangu namjua. Na nataka kumwambia aliingia KANU 1992 before hata Ruto aingie KANU. Ruto akakuja na akatoka. Niulize hivi Gideon na SG, Ruto akitoka KANU, wewe jijibu, alitoka kwa sababu gani? Alikuwa na mipango gani ili atoke KANU? Saa hizi mumemrudisha KANU, mumetengeneza KANU kengine. Haki ya baba nawaambia ndugu zangu, nyinyi KANU hiyo jogoo inachinjwa na itaisha. Hiyo ndio ajenda ya William Samoei Ruto, iishe. Na mimi nataka kuuliza Wakenya, William Samoei Ruto wakisalimiana na Gideon haikuwa ukabila. Saa hizi mimi naona party leader wangu na nahisia watasalimiana na viongozi wote ambao ni Wakikuyu. Utaiona kwa magazeti kila mahali, ukabila, sijui wametengeneza Mungiki, sijui wamefanya nini. Na ndio maana mimi nataka tuseme hivi, honorable members, right now as Kenyans, sisi hatutaki kujua ni nini ama nini. William Samoei Ruto, ili tuanze kusema one term juu yake, ni juu tuliona hawezi kazi yake. Si ati juu alikuwa mweusi sana kutupendeza. Tulikuwa tumempea nafasi na tukaona ameshindwa. Sisi tulikuwa tunataka, si slogan, as Kenyans tulikuwa tunataka a moving nation. Nchi ambayo healthcare inafanya, nchi ambayo taxation iko chini, nchi bila bribery, nchi ambayo education sector iko very empowered. Saa hizi nimesikia kwa education center wameanza kusema ati mtihani ya KCSE huku unaendea kwa ofisi sijui ya serikali. Uache kuendea venye tulikuwa tunaendea kwa shule. William Samoei Ruto, wewe unaendelea kuprovia wananchi hapa that you are a one-term president. Na next time 2027 tukichaguana, honorable members, mimi nawaambia na nawauliza kwa heshima sana. One, if hautachagua kijana ambaye hajai kuwa kwa hiyo kiti, heri upe kijana ambaye hajakuwa hapo aanze kazi kutoka zero. Ikiwa ni mtu mwingine unapea, one, jiulize rekodi yake ya nyuma. Wakati alikuwa na nguvu alifanya aje? Wakati alikuwa kwa mamlaka, huyo MP ambaye mnasema heri yule MP alikuwa 20 ama 2 or something, ila wakati alikuwa hapo nini ilifanya asirudi? Alifanya aje? Hiyo nguvu aliitumia namna gani? Ikiwa ni president, sijui mmesema Gachagua. Ikiwa ni Gachagua, tuulizeni, akiwa DO alifanya aje? Akaingia MP alifanya aje? Akatoka MP akakuwa deputy president alifanya aje? Alikuwa na haki kwa Wakenya wengine? Ukijiuliza hivyo ujue mahali kwa kuvotia. Ikiwa ni Kalonzo the same. Ikiwa ni Fred uulize, akiwa mahali fulani rekodi yake iko aje? Ikiwa iko wapi rekodi yake iko aje? Ili hii nchi iende mahali pazuri. Bwana Spika, juu ya masaa nataka kuonya na nataka kusema hivi to two ministries. Kuna kampuni ambayo honorable members nitawaambia imetoka Netherlands. The CEO of that company ni chancellor wa hapa University of Nairobi, the University of Nairobi. Sawa. Lakini huyo mtu amekuja na kampuni imepewa, Bwana Speaker, full diplomatic immunity. Full diplomatic immunity. Hiyo kampuni na embassy, hiyo NGO na embassy hazina tofauti. Hata audit haiwezi fanyiwa Kenya na wananchi wa, na nini na government ya Kenya. Hata mtu kwenda pale lazima ukuwe permitted. It is now an untouchable. The same same company Imeletwa hapa, mimi kulingana na ile mambo najua, na mtakuja kuniambia ikiiva, nawaambia hivi, inataka kupewa tenda ya kitu inaitwa, hii wanaita global warming, na itaambiwa iko in charge of Ministry of Environment. So our Ministry of Environment itakuwa under another company. Honorable members, huo ni ungwana kweli? They have already signed a contract, na ndio maana mimi nikigrow nilikuwa naambiwa God is good. Oi, God is good and all the time. Saizi nikisema Ruto is a liar and all the time, Bunge power, Bunge power. Ruto is a liar and all the time. Honorable members, Bwana Speaker, mimi nataka kusema hivi, to make sure tumechukua kura, na kuchukua kura isikuwe ni mzigo kwako. Bado hawajaanza kusema wana nini, wanalipisha juu, watasema wanalipisha kura. But hiyo polling station ambayo wameamua kuweka Dadaab, Dadaab mahali hata ambao wako pale si Kenyans. Hizo polling station ambazo wameweka pale, we have so many people ambao wako hapa refugees hapo Dadaab, katikati ya refugees camp. So hakuna mtu ata ascertain nani Mkenya nani si Mkenya. We know your plans, na sisi kama vijana tumeamua ni either uende nyumbani ikiwa utafika Karen, Sugoi direct. Bunge power, Bunge power. Na mimi naomba wale ambao wako hapa wa Kinangop, mimi navai kama MP wa Kinangop, na mimi si kipindi kama Waria ambao wanachukua hapa Biblia na ni Waria. Asante sana, Mungu awabariki. Rais wangu ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Asante sana.
Haya, watu ni wengi. People power. Order, order, order members, order members. Harambee! Harambee! Asante sana Wakenya, ndugu zangu. Baada ya likizo fupi tumerudi tena kazi kama wanabunge. Nataka kuanza kusema ya kwamba sisi kama wanabunge hatutaruhusu Mheshimiwa William Samoei Ruto auze Kenya. Nimesikia sasa hivi anataka kuuza Kenya Pipeline Corporation. Sisi kama Wakenya tunataka kusimama kidete, tutetee rasilimali za nchi. Tulitetea KCC, tukatetea JKIA, leo hii tunataka kutetea kitu inaitwa Kenya Pipeline Corporation. Juzi hapa nimesikia muungwana ameacha mambo ya hustlers, ameanza kushikana na dynasties. Nataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto na ndugu zake ya kwamba hata akishikana na shetani, William Samoei Ruto, it has been confirmed since 25th June 2024. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Na nataka kusema ya kwamba wananchi wa Kenya, haswa Gen Z, popote mlipo, oya, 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 kidogo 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 bana. Ile mambo Gideon Moi amefanya kule State House, mimi kama mwananchi wa Kenya siku expect ya kwamba mtoto wa former president Rais Moi ambaye alikuwa mamlakani kwa miaka 24, eti siku ya leo mtoto wake anaendea handouts State House. Kama wananchi wa Kenya tunaaibika sana. Jamii ya Mkalenjin, jamii kutoka Baringo wamesitishwa sana. Kijana ya former president Bwana Gideon Moi anaenda State House kuchukua makopo, kuchukua pesa ya damu. Vijana wa Kenya wameuawa. Bwana Gideon Moi, umeaibisha ulimwengu. Bwana Gideon Moi, tunataka kukuambia ya kwamba wewe Gideon Moi, wewe hautakuwa na amani. Umeshikana na mashetani kuhangaisha wananchi wa Kenya, kwa sababu when you join our enemy, you also become our enemy. Sisi kama wananchi wa Kenya tumesema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto amekosea nchi ya Kenya, na ukishikana na yeye wewe ni adui yetu.
Kunywa yote. Haya. Spika bwana, simkuwe na order bwana. Shida nini leo hapo bunge?
2 minutes imeisha. 2 minutes imeisha.
Haya. Wanabunge oye! Wanabunge hoye! Wanabunge hoye! Ukombozi ije isije? Ukombozi ije isije? Hapa Kenya tuko na shida kule Uganda. Vijana wetu wameshikwa kule wawili, na nataka kupeana onyo kali kwa rais wa Uganda Bwana Yoweri Kaguta Museveni. Kufikia Jumanne wiki hii, kama hatakuwa ameachilia vijana wetu wawili, mimi kama chairman People's Assembly nataka kusema hivi, we will close embassy ya Uganda hapa Kenya officially. Na nataka kusema ya kwamba by Thursday this week we will close the Ugandan embassy kama hao vijana hawatakuwa wameachiliwa.
Oya, imeisha. Imeisha bro. Isha. Sawa. Sawa.
Bunge hoye!
Oye.
Bunge power! Harambee!
Sawa.
Harambee!
Sawa.
Harambee! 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 Asanteni sana Wakenya.